Jumapili tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa pili 2019, ni kukaribisha katika kurasa hizi za mbele za magazeti ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumapili ni gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba kubaki na wachezaji wanne tu, Kitambi ndiye kocha msaidizi Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Hapa inaonekana kuwa wachezaji watakaobakia katika klabu hiyo ya Simba ambao ni maprofessional ni Emmanuel Okwi, Meddie Kagere, Chama na mwingine hapa haonekani katika gazeti hili, lakini wanaoonekana hapa ni watatu. Na Simba inasemekana kuwa Simba kubakia na wachezaji wanne tu wa kimataifa na wengine basi kuchinjiliwa mbali. Huyo mwingine wanne ni nani? Basi nunua gazeti lako hili la Dimba Jumapili tarehe 10 mwezi wa pili 2019 uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili ndogo nasema kuwa Kitambi ndiye kocha msaidizi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Lakini habari hii inachanganya kidogo kwa sababu majuzi tu ni mwekezaji huyu wa Simba akisema kuwa watapitisha mchakato mzito wa kumpata kocha msaidizi. Sasa ghafla ameshapatikana, basi hiyo kuweza kufahamu kwa undani zaidi, nunua gazeti lako hili basi la Dimba Jumapili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine kubwa kabisa katika gazeti nasema Zahera ifikiria mbali Simba Sports Club kivipi? Basi nunua gazeti lako hili la Dimba uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mo Dewji atangaza neema nyingine. Ni ipi hiyo neema iliyotangazwa na Mo Dewji ndani ya klabu ya Simba? Nunua gazeti lako hili la Dimba uweze kujua kwa undani zaidi kwa siku ya leo Jumapili tarehe 10 mwezi wa pili 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam yaifuata Lipuli kibabe na Al Ahly ya nasa rada za Simba. Habari nyingine katika gazeti nasema Mbwana Samatta sasa hakamatiki Ulaya. Na habari nyingine katika gazeti nasema Man U yaipiga Fulham 3-0 ya paa top 4. Kutoka katika nafasi ya 6 sasa imeweza kudumbukia rasmi katika nafasi ya 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yazima hujuma nzito, Zahera atuliza mashabiki, ataka pointi 3 kwa JKT. Hii ni gazeti la Dimba Jumapili tarehe 10 mwezi wa pili 2019 likipambwa na habari hizo kubwa ambazo nimekusomea katika ukurasa wake huu wa mbele. Tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Msimbazi kumenoga, vigogo Simba wafanya kweli, wajifungia na Aussems kwa saa kibao, Mwarabu lazima akae, Kitambi apewa dili. Na habari nyingine katika gazeti nasema cheki dogo anavyopita mule mule kwa Samatta. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kamusoko Makambo majanga. Niko Dar es Salaam Young Africans ambapo Kamusoko amepata majeraha na Makambo naye ana kadi 3 za njano, hivyo kuikosa JKT Tanzania. Na habari nyingine katika gazeti nasema hiyo Man United inachapa tu England. Poulsen arudi Tanzania kivingine. Na habari nyingine katika gazeti nasema Samagol afunika Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti Jumapili tarehe 10 mwezi wa pili 2019. Tukiachana na gazeti hilo, gazeti jingine gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mo Dewji ashusha bonge la kocha, azungumza na Mbelgiji dakika 40, hakuna hata mmoja bongo anayemfikia. Na habari nyingine katika gazeti nasema kwa rekodi hizi mechi ya watani ya basi kumalizia, utabidi ununue gazeti lako hili la Sport Extra uweze kujua kwa undani kuna nini. Yanga wanazoa pointi 3 kilaini kwa nani? Basi tusubiri hapo baada ya dakika 90 tuweze kujua kama atazizoa hizo pointi 3 kilaini huko Mkwakwani Tanga kwa siku ya leo itakapokutana na JKT Tanzania. Habari nyingine katika gazeti nasema United yatinga top 4. Na habari nyingine nasema Kafu waizuia Simba Sports Club kuwachezesha Al Ahly saa 8 mchana. Ni zile tetesi kwa sababu kwamba huenda wakawachezesha saa 8 mchana, lakini sasa imeshindikana kwa sababu tayari ratiba ikisha kupangwa tayari na muda wake kabisa. Jumapili ya leo Premier League kuna big match ambao ni Manchester City na Chelsea. Ikumbuke tu Chelsea katika mchezo wa kwanza katika pale Stamford Bridge alipasuka. Je, leo pale Etihad itakuwa namna gani? Itakuwa katika uwanja huo wa Etihad kuanzia muda wa saa 1 kamili usiku kwa masaa ya Afrika Mashariki. Hiyo ni EPL. Tusubirie tuone itakuwa namna gani. Tukitoka katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na JKT, tunaelekea kutazama Game kubwa kabisa ya Manchester City na Chelsea. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumapili njema.